Kilo 96 nilipima wiki iliyoisha. Saa hizi zilikuwa 96.5. Sasa nina wiki saa hizi najihisi vingine.
Kilo zimeongezeka. Hivi vitu vyote weka kwenye hili box. Na unakula machipsi au unakula vyakula gani?
Chips nimeanza kula jana, silagi chips.
Sasa unazileni.
Nilikuwa sehemu ambayo sina chakula. Na hiki na chenyewe ni kipimo.
Oh, hicho. Na hii hapa. Ah, si bomba hilo la maji. Kwa safari ya kwenda Kongo lini tena?
Hapa na safari ya kwenda Malawi.
Malawi. Na Malawi dagaa zinapatikana.
Ijumaa ndio tunasubiria giza.
Aagiza
Giza ikianza tu ndio tunaenda kwenye za Malawi. Naanza kwenda Kasumbalesa.
Kisumbalesa.
Kule tena msimu umeisha upande wa kule.
Na dagaa zile zinakuwa kidogo bei rahisi sana, dagaa za Malawi.
Za Malawi zinakuwa bei ndogo, ila kama una haraka unaweka mwezi wa 12 ndio unauza vizuri, au wa kwanza.
Mm. Kama unazikausha vizuri.
Zinakuwa zimekauka kama una shida.
Zime. Ah,
Kama una shida.
tatizo ni shida miwili.
Maana ni za miezi hii zinakata mpaka mwakani.
Eh, basi nzuri sana.
Unanipiga picha?
Ah, wewe naye
Naogopa. Yeah.
anatizama nini?
Kama wale wanaoshuhudia kwenye ma TV.
Wale si wanakuwa wanaamrishwa na viongozi wao wa kanisa.
Mungu aninusuru tu. Sijawahi kunywa hizo karanga. Sijawahi. Nimeishi kwa hizo dawa za yule mama toka nilipojitambua.
Lakini kwa nini mnampinga sana yule mama? Maana 90% watu wanaokuja hapa wanampinga sana.
Mimi nimekuona ni
Halo, nzuri, wana kakazi mkononi hapa. Salama. Mtume mtume, na nitumie kipimo nikione. Haya, mtume.
hiki kichupa nimemaliza. Ni kawaida umalize kwa muda gani? Kale aka kwenye uji. Nimekatumia siku 6.
Siku 6. Leo ni ngapi?
Nilikuwa najaza.
Ah, unajaza tutaingia kwenye gharama tena kununua nyingine. Tumia mfuniko tu.
Ndio nimeanza cha pili sasa.
Siku 6 unaanza cha pili.
Si ilikuwa Jumatatu, imeisha jana. Jumapili.
Tumia kidogo kidogo.
Si nipone haraka. Nimeinywa vibaya.
Umeinywa kwa wingi sana. Lakini kipimo chako hapa kinaonyesha vizuri, ni kama vile umeanza maambukizi jana au leo.
Leo nikiji
Na uko vizuri sana.
mwaka tarehe mwezi wa 12 2000 na mwaka 2000 mwezi wa 12 ndio nilijitambua.
Si ndio nasema kipimo hichi kinachoonyesha hapa ni kama umeanza maambukizi jana au juzi. Kwa hiyo tumia kwa wastani tu ili usiingie kwenye gharama nyingine. Maana ukimaliza dawa dozi mwezi haujaisha, inabidi ununue dawa nyingine.
Kale uji sasa upo nusu.
Ya, sasa unakomoa.
Nachukua kijiko kizima kile. Sijui nafanyaje.
Yaani ile pupa, punguza pupa itakugharimu.
Eti
Tumia kidogo kidogo kwa wastani tu.
viungo ndo haviishi sasa. Na maji nilikuwa sinywi. Hivi nimejing'ang'aniza hapo kunywa lita ya maji sasa hivi.
Ni vizuri kunywa maji saa 12.
Na nilikusikia juzi unasema tumia karoti nyingi, nikasaga makaroti. Ulikuwa unamwelekeza mtu hapo.
Sasa na wewe ndio wewe naona.
Yaani mimi nakufuatilia kila siku unavyoongea na watu.
Lakini sasa
Karoti, karoti, karoti ni za muhimu. Nikaambia mimi nakunywa juisi kila siku. Nikaambia kalete karoti mtoto, nikasaga. Mimi toka nimepata maambukizi sijakutana na mume wangu, namkwepa. Na nilimwambia sitaki kumuua mume wangu. Na akifika tu kama nitakuwepo nitakuja naye. Sababu nilimwelekeza.
Ulimwelekeza.
Ni bora abaki mmoja ale mtoto watoto kuliko tuuane. Mimi sijai, yani nime 2021 yote, 22, 23 dawa hizo nilienda nazo Kalemie, zingine nikaziacha.
Kalemie
Mapilipili yanawasha vibaya.
anawapa pilipili.
Nimefika sehemu nimechoka,
Ugonjwa unasumbua. Sasa watu wanakutana na mengi, yani watu wanakutana na mengi sana.
nimetumia hela sana. Aliniambia kunywa dawa nyingi, kunywa dawa nyingi. Sasa nikianza kumuonyesha najipima, namwambia, anasema huoni kimepungua, kiko karibia kuisha. Nilivyokuona wewe niko Kigoma, nilikuwa Mwanza. Hapo hapo nikasema ndio mwisho huu, nianze na kwa mwingine kwanza. Ile dawa inatakiwa kawaida ninywe kwa muda gani? Hivi vichupa.
Mi ushauri wangu hasa napenda kutoa ushauri. Unajua tatizo ni moja tu. Tatizo mtu mmoja yuko Maka, mwingine yuko Madina, wajisemea Waswahili. Lakini kama mnakuwa pamoja unapata ule uhalisia. Lakini unamwamini mtu kwa sababu haina haja ya yeye kudanganya. Inawezekana anakuambia ukweli au vipi. Lakini mimi naamini, so nimefanya research kwa watu wengi ambao wakitumia kwa time na ikiwa ya moto hatumalizi wiki tatu. Najua huyu katumia dawa vizuri. Lakini kuna mwingine anakuambia anatumia kwa time,
Naipoza inakuwa ya vuguvugu.
ya vuguvugu sio.
Siasa sinaunguza mdomo.
Si unaona inauza mdomo wapi? Si mbona tunakunywaga ya moto. Si unaona kwa mfano wewe hapa. Sema ningekuwa na kipimo kingine, wewe vipimo vingine ningekupima, tungeprove hichi. Si unaona hapa ilipo, kama utatumia kwa makini kwa muda wa wiki, hatutakiwi kuona wewe una virusi. Hatutakiwi, kwa sababu mpaka sasa hizi dakika 8 ule mstari kuwa strong au kuwa hata ile nasari inakuwa shida. Yaani ni kama kimvuli cha mstari. Sasa hii huwezi kumwambia mtu ni positive. Huwezi kumwambia mtu ni positive.
Nishapigia simu watu kama nimepona. Kuna dada mmoja huko Kigoma nikamwambia fanya juu chini, nunua WhatsApp. Mtafute Msigwa, anaitwa Msigwa YouTube. Nikamwambia mimi nilikuwa na sukari imeisha, mimi sisemi ugonjwa wangu. Sukari imeisha. Mwanangu ameniambia hivi, we mama we. Hivi wewe ni mzima au? Nikamwambia unanihisi nini na mapungufu? Unaongeongea hata mtu kama unamuelezea kama naona matatizo tu. Yule nilikuja naye hapa. Hii mitandao hii. Nikamwambia hivyo hivyo. Sukari nilienda kupima na 4.7. Mwaka jana ilikuwa 9.
Afadhali.
Nikaacha kupima. Ndio nikaenda kwa rafiki mbele ya watoto wangu, nichekini sukari. Uzuri vile vyakula vimeandikwa ni vya lishe. Nikaambia kila mmoja asome hapa ninachokunywa. Na wenyewe nawaonjesha, na wewe kunywa, hii inatoa nani? Kauji haka nilishe. Wamesoma wanangu, wako vyuo, wanasoma Nairobi. Siwadanganyi chochote, lakini tu wakisoma hivyo wanasema ila sasa usio mwongeaji. Kwa Sababu mtu anaweza tu akakuhisi labda naona ile shida, kumbe una shida nyingine.
Kwa upunguze kuongea.
Nikaambia sasa mimi najua yule.